Jesus. Kijana, kama tunakuomba hapa mara moja.
Sogea. Naitwa nani?
Mimi naitwa Wanda Kisimba.
Unahusika na nini hapa?
Mimi hapa safi.
Basi sikiliza.
Okay.
Tuitie mtu anayehusika na hapa kidogo.
Kimbia, chapa chapa haraka.
Ya.
Inabidi ile patrol ya kule Mwembe Mnazi.
Ya, muhimu sana ile ya kufanya. Ya, na ile mwembe radu kidogo. Itanani.
Sasa mwenyewe ndio wewe hapa.
Sawa, wewe endelea tuna shughuli zako. Ile habari yako.
Karibu. Safi, karibuni.
Asante tu.
Safi.
Vipi kwema?
Ah, kwema.
Vipi ndio unahusika na nini hapa wewe?
Mimi ni manager pia nipo counter hapo reception.
Wewe ndio unafanyaga taratibu za registers ku nini?
Naandikisha hata Ya.
Unaona watu kunaandikisha?
Ya, ndio. Ndio mimi.
Oh, okay.
Wameingia wageni wangapi leo?
Ah, dakika moja nichukue daftari.
Ah, sawa, kimbia chapa chapa.
Faster, faster.
Fanya haraka. Najua wanapoandikisha wengine wanaandikishaga kwenye online. Sasa hiyo na kitu tuiangalie hiyo. Tuombe hey. Yeah.
Hii hapa.
Okay. Leo tunataka leo.
Ndio hii hapa, ndio naangalia tarehe hapa.
Okay.
Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 22.
Okay. 22 kwa hiyo wako ndani ya vyuma.
Ah, waliobakia au tashatoka? Waliobakia kama wanne.
Waliobakia ni hao.
Tunataka waliobakia sasa hivi hapa.
Waliobakia sasa hivi.
Waliobakia.
Hawa hapa, hawa chini ndio wamebakia. Sababu hao ndio lori pia saa hizi.
Basi.
Sasa huyu mbona ameandika anatoka Dar na anakwenda Dar? Si ni mwenyeji, hii si ni nyumba ya wageni.
Ya.
Eh.
Sasa kwa nini kuna taarifa tofauti?
Sasa huyu ni mwenyeji, tunaomba hawa ambao walioandika da tunaenda da. Sawa sawa.
Hapa ametoka Dar, amekuja Dar, ndio walivyoandika wenyewe.
Oh.
Sasa lazima uwe makini, siku nyingine itakuletea shida hii.
Kabisa. Kwa hiyo una uhakika hawa ndio waliokuwepo humu ndani walioandika hapa?
Hawa na uhakika mheshimiwa afande.
Subiri, una uhakika wote wako?
Wote wapo hawa?
Kuna wengine hawajaandika sababu tu wateja wetu wa kila siku tunawajua. Kwa hiyo tutarejista baadaye kidogo.
Ndio haya mambo tunayoongelea na kwa na ukakasi.
Ya.
Hebu naomba kawaite wote, wote wateja wako wote.
Hebu twende ukatuitie wote ambao hawaja.
Wote hao.
Twende. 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 Twende.
Faster bwana, tuna mambo mengi ya kufanya.
Njoo, njoo.
Twende nje.
Kupelekana namna hiyo.
Ungekuwa mtu mzima ungefuata maadili ya nchi. Twende nje.
Maadili ya nchi ya vipi bwana?
Twende nje. Ah, jipange
Samani.
Kaa hapo.
hapo. Kaa hapo, kaa katikati.
Tulia hapo mzee.
Sisi sio majambazi, sisi sio wezi, sisi ni raia wa Tanzania.
Tulia hapo. Sawa, tumesema wewe jambazi.
Hapa tuko nyumbani kwetu,
Subiri
Haya.
hii ni nchi yetu jamani.
kwanza. Vipi?
Sisi mimi sina kosa lolote.
Hawa ndio ambao wale tutawaandika baadaye.
Hawa.
Nyinyi kama watu wazima mnalipa picha gani na taswira gani jeshi la polisi namna ya kuwalinda nyie, hamuandiki majina yenu?
Sasa samani afande.
Unajua hii ni sawasawa kama kundi la uhalifu.
Hapana baba, mimi niseme tu ukweli. Mimi kwanza, mimi hapa sio mgeni. Mimi nakaa hapo nyumba ile hapa.
Ungeandika jina lako, kaa pembeni. Wewe.
Silali hapa,
Sikiliza bwana.
Tulia, tulia mzee wangu.
napita tu.
Mi nimekuja hapa nilikuwa na kakifuko changu na hesabu hesabu hela zangu, nikaomba nikae kwenye hii guest.
Subiri we mzee. Kwa hiyo kwa usalama wako inatakiwa wewe ungeandika jina lako.
Sawa, mimi nimekuja hapa nilikuwa na kifuko changu.
Msikia wewe mzee, uko chumba namba ngapi hapa?
Namba 9. Huyu
Namba 7 mimi.
Wewe chumba namba ngapi?
Mimi ngoja niangalie afande mwenyewe.
Ah, wewe hujui chumba.
Sijaangalia pale getini, sio namba.
Wewe ndio 9, huyu ndio 9, huyu ndio 9 huyu.
Wewe uliyemwandikisha yuko chumba namba ngapi? Namba 9.
9.
Okay.
Ni 9 pale.
Wewe chumba namba ngapi?
Niko namba 8 baba. Mimi niko namba niko 8.
Wewe nyamaza na
Mimi nilikuja short time tu. Kwa short time
uko chumba namba ngapi?
Una uko namba ngapi?
nisikize basi.
Wanakuweka chumba tofauti.
Wanavyofanya hawa short time uandiki.
Uko chumba namba ngapi?
Hamna chumba.
Tunataka tukikague chumba.
Chumba kina namba.
Tunaandikaga baba, situchongee, tunaandikaga sisi.
Subiri kwanza. Hii ni kwa ajili ya usalama wako. Tukiona kama umeweka kitu kama ni nyaraka mbalimbali mle, umeweka kama ni nani silaha, acha chumba kikaguliwe sasa.
Hapana. Mimi la samani mimi labda tu ni
Tena wao watu wenye mindevu kama hivi hao.
Mimi
samani mimi afande nimwambie tu labda mwenzangu avae, labda nilimwacha hajakaa vizuri.
Una kitambulisho?
Dakika moja.
Ngoja aje hapa.
Avae.
afande, sisi nishamaliza tayari.
Sijamwacha vizuri.
Umemalize wapi? Umemaliza?
Afande.
Wewe ndo zamana hawa.
Pande.
Mzee.
Hawa hapa nimewakuta namba 8 namba 9.
Njoo binti, njoo.
Paka mabrichi.
Kaa.
Tuona wadada wenyewe kama hawaeleweki walivyo.
Gia.
Basi mimi naomba uniruhusu kwa sababu mimi sina hata mwanamke.
Subiri. Huyu wa nani?
Kwangu.
Wewe.
Sogea kwa mwenzako hapo. Sogea, sogea.
Huyu kati ya nyewe wawili, huyu wa nani? Sogea hapo. Mnakaa na nyaraka tu bila hata kujijua.
Sasa afande, mimi sina hata mtu hapa.
Mimi niko peke yangu.
Tulia, tulia mzee.
Subiri.
Niko peke yangu.
Kwa kuandika huku kuna wasaidia hao mabinti, bahati mbaya mwakuta oma kifafa nani kideri wangefia humu na wewe kiukweli kabisa umeona usalama wao?
Ah, walivyoingia sijaona mimi.
Wewe kiukweli kwa swala hili afande awe natakiwa endo wakatoe maelezo vizuri pale kwa mpelelezi kule.
Mume wa mtu bwana, utavunja ndoa baba.
We, hebu.
Akamanda.
Naomba tusikilizane.
Mtoto mdogo nyumbani.
Naomba tusikilizane. Mkubwa kashaongea, wote tunaenda kituoni. Mmevunja taratibu na sheria za nchi.
Afande, mimi nikitaka kuongea natakiwa niongee na nani hapa? Make wewe na kuona mdogo wangu, huyu mdogo wangu, mdogo wangu. Wewe kidogo.
Unasema?
Jeshi ni mdogo wako, mimi askari niko katika kusimamia sheria.
Hiyo ni polisi lakini kiumri.
Sheria haina dogo wala mkubwa.
Ngoja basi nikwambie. Ngoja nikwambie kidogo wewe. Ngoja nikwambie kidogo utanielewa. Afande, nimeingia hata dakika 3 bado. Sijafanya chochote unanipeleka kule. Sasa bora nifanye ndio niende.
Unasema? Basi naomba ukafanyie pale kituoni. Kituoni kuna nafasi, kuna chumba kikubwa tu.
Hebu wote ondoka.
Mimi sihusiki afande. Mimi nahusika na nini tena hapa?
Ondoka mzee.
Naomba
Mimi sihusiki.
Mzee ondoka.
Mimi ndo mwenyewe hapa sihusiki.
Yaani hela zenu za kustafia baadaye mkimbie nazo nyumbani.
Eh? Mimi nahusika na nini hapa?
Twende.
Utampigia simu mke wa polisi, mke wako, twende kwenye gari.
Mimi ndo mwenyewe hapa. Sasa basi piga simu namwachie bosi.
Twende.
Eh? Sasa mimi nahusika na nini? Mimi nahusika na nini?
Twende.
Afande, mimi nahusika na nini? Mimi kwa mfano kama mimi.
Heshimu wazee bwana.
Utaenda kujua.
Tuongee. Jamani, mimi ndio mwenyewe tuongee tu.
Faster mzee, faster.
Sawa basi na jamani.
Eh? Mimi sasa mimi ninakosa gani afande? Afande mkuu.
Mzee mtu mzima anakuwa anashindwa kujitambua.
Afande mkuu.
Twende.
Afande mkuu, mimi ninakosa gani afande?
Twende panda.
Wewe, hebu ingia ndani ya gari.
Na wewe ingia, watakuumiza hao.
Sasa mimi ninakosa gani?
Halo. Halo. Vipi?
Salama tu. Za kwako.
Salama.
Banwa kidogo, si unajua binadamu.
Unasema?
Binadamu bwana. Unajua ni
Ah, sikia. Hivi unavyoangalia haya mazingira, wote tungekuwa tunafanya hicho unachofanya wewe, umtaa ungepitika?
Sawa, we mtu mzima mwenzangu.
Sawa, twende kiutu uzima. Sawa, eh?
Unakuzidiwa kidogo.
Umetoka huko umekunywa bia zako, si ndio?
Sawa sawa.
Basi na toilet.
Sasa mimi niwahi kutoka.
Lakini ya baa ukaona acha nije kuchafua. Hebu angalia kuanzia pale kona. Hii nini nimepanda?
Haya ni maua.
Maua.
Nimeona vizuri sana umepanda vizuri.
Ehe, okay, sawa. Angalia na upande huu.
Sasa na huku safi.
Kuna uchafu hapa?
Hakuna, na maua umeanzia kupanda kule mazuri kabisa.
Na wewe ukasema baada ya kunywa bia zako uje kwenye maua naye uje kutia asidi, si ndio?
Ilikuwa sio maana yangu. Sasa ndio nimemaliza basi.
Njoo basi. Unataka nikujazie watu? Basi nisikilize basi.
Mimi mtu mzima bwana. Subiri basi, tumemaliza hayo.
Nisikilize.
Si ameisha?
Nisikilize. Nikujazie watu?
Basi ameisha.
Nikujazie watu? Nikujazie watu?
Watu acha.
Basi fanya kimya kimya kama mimi ninavyofanya operation yangu.
Mimi na heshima yangu.
Njoo ujue nataka njoo.
Mimi na heshima yangu.
Una heshima unakuja kwenye maua hapo.
Mimi na heshima yangu bwana. Sasa mimi nilikuwa sikujua, nimekojoa nimejistiri.
Mimi sikuaibishi. Wewe umeaibisha maua. Njoo.
Nimejistiri bwana. Sasa huko wapi bwana?
Shika. Shika huu. Haya.
Mzee mwenzangu na yeye ni mtu mzima lakini.
Anza kufagia.
Wewe mtu mzima lakini.
Picha hizi nikaziweke kwa serikali za mitaa.
Sasa kwenye picha hapo acha.
Fagia.
Kwenye picha.
Fagia.
Mimi na mke na watoto nyumbani.
Nisikilize. Sawa. Simama hapo.
Sawa, sawa.
Haya. Mimi kubwa jinga nachafua mazingira. Huku nafagia. Sema hayo maneno.
Sura sasa.
Sema hayo maneno.
Mimi kubwa jinga Mimi Kubwa Jinga nachafua mazingira.
Dawa ya mazingira ni kusafisha.
Dawa ya mazingira ni kusafisha.
Mimi Kubwa Jinga.
Inatosha.
Twende, twende mpaka mwisho.
Mimi Kubwa Jinga nachafua mazingira.
Nachafua mazingira. Dawa ya mazingira kusafisha.
Dawa ya mazingira kusafisha.
Wao wamepanda maua.
Wao wamepanda maua, mimi
Mimi namwagia asidi. Asidi.
nimemwagia asidi.
Kweli mimi Kubwa Jinga.
Kweli mimi
Kubwa Jinga. Kweli mimi Kubwa Jinga.
Kubwa Jinga,
Wewe mama nani?
Jamii ione
jamii ione.
Ibare.
kwa upumbavu ninaofanya.
Kwa hiyo nayo.
Muda huu unachelewesha chelewesha chakula, mtu chakula paka uanze kuitana itana na nini, wakati tunajua masaa ndo haya.
Unaongea sana.
Sio unaongea sana muda huu bana, unatakiwa ulete msosi mapema mtu ale aje uachilie. Sio unakuwa unachelewa chelewa. Ah, weka vitu bana. Alafu samaki mwenyewe unambana. Weka aje kabisa, naonekana kabisa live.
Samaki ulitoa hela ya samaki mume wangu?
Uraji mwingine chapati na wali. Ah.
Maharage yenyewe ulisema tule yale yalobaki usiku ndo hayo.
Bwana we, hali ngumu, hali ngumu.
Sasa mbona hujanipa hela ya mchezo mume wangu?
Yaani wewe, yaani ukikaa karibu na mimi, yaani ndio tatizo lako. Ndio maana mimi sipendaji kushinda shinda hapa nyumbani. Wewe ni muda wote ni hela tu, kila kitu hela, hela ya mchezo, sio hela ya nini? Sijui hela ya nini. Eba mimi natengeneza hela.
Sasa niende kwa nani nikamwombe kama sio wewe?
Jamani, unashindwa kukaa tu ukatulia mpaka uombe hela. Aya, hapa tu kuna msosi nahisi nimeshachakachuliwa. Kuna vitu havipo sawa sawa hapa.
Unaniuzi nayo manywele yako basi tu. Yaani nywele zako zilivyo na akili zako ndo ziko hivyo.
Na akili ni nini? Akili si nywele. Nataka nianze kuchana nywele nichanganyikiwe.
Kula bwana, unanitemea mimi.
Nywele natakiwa itulie. Akili ni nywele, iache nywele ikae sehemu yake. Sasa unaanza kuchana chana, ndio mama unajikuta unachanganyikiwa na nini? Sasa hayo ya chwa wameanza. Wakionaga naanza kula tu. Kelele zinaanza kuwa, hodi zinakuwa ni nyingi. Nimekaa hapa muda wote. Hakuna.
Karibu.
Mtulia wewe. Hapa.
Unafanya nini mume wangu? Ni nini sasa?
Nini wewe? Acha. Alafu hivi mwanamke, acha bana.
Unataka kuwafanya nini sasa?
Usinipangie mimi. Usinipangie cha kufanya. Achilia bana. Walikuwepo wakati naangalia kutafuta hela ya msosi.
Yaani hili libaba hili.
Yaani ingekuwa hata ugali sawa, lakini wali.
Kaa hapa na aibu yako.
Wali hamna hicho kitu. Ingekuwa ugali sawa. Karibu. Karibu.
Sasa ndugu yangu, dakika 20 kweli nyumba hii na hii nagonga hapa. Na una kazi kusema labda uko busy na laptop.
Ni wewe umejuaje? Ni nyumba ya nani?
Kuwa nyumbani kwako.
Sasa kama nyumbani kwangu unanipangia na masharti ya kuja kufungua tena.
Wewe ukija kwangu dakika moja tu umegonga na fungua. Ndugu yangu, acha dharau, angalia tulipotoka.
Sema wewe ungesema tu shida yako ni nini, basi mambo yakaisha. Sasa ukianza mambo ya
Kwa hiyo tena mimi ujirani wangu kuja hapa tena lazima niwe na shida.
haina haja ya hasira hasira.
Ila unavyofanya jirani wala sio maisha hayo.
Wewe karibu ndani tukapumzika tutulie.
Nakwambia katika vitu ambavyo mimi sipendi ni kuniweka nje. Ndio maana mimi hata siwezi kumsubiri mtu. Yaani wewe uko ndani, mimi niko nje na sisi ni majirani. Dakika 20 nagonga, nachogonga nini hasa?
Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Na hujui hata nini kilichonileta.
Basi ndio sasa tukaribie ndani sasa tukakae tuzungumze. Hapo umeshakuwa mgeni wangu.
Mimi joto sana.
Jirani usikae hapa, hauna haja kukaa hapo. Jamii itanishangaa.
Ningekuwa sina hadhi ya kukaa hapo, umeniweka getini zaidi ya dakika 20. Hiyo hadhi gani unaiongelea?
Sasa nilikuwa na tukazi kazi kidogo ndugu yangu. Wewe twende tukakae tuzungumze. Unajua wewe ndugu.
Ndani joto bwana. Kwa joto hilo mimi siwezi kukaa ndani. Kwanza ujue hata kilichonileta. Mimi siku zote ulisha kuniona na hasira. Toka tumejenga hapa mwaka 72. Umeshaniona na hasira kama leo?
Ndio maana nikakwambia twende pale ndani tukatulie, tuelezane, tuzungumze. Maana ni kweli wewe umekuja na hasira kweli. Sasa tukakae pale tuzungumze.
Siwezi kwenda ndani. Tuongee hapa hapa.
Bana njoo bana, njoo.
Yaani cha kukusaidia tu. Mimi nasimama hapa, lakini kuondoka hapa siwezi kuondoka. Ni kwa sababu tu hiyo kero ulionipa. This is harassment. Unajua harassment? Kwanza ndugu yangu, kabla sijaenda ndani.
Wewe twende.
Kwanza ndani mimi siendi.
Karibu bana, acha pale bana.
Hapana, nisikilize.
Wewe jirani bana. Sikiliza bana jirani.
Nataka nikwambie vitu vifuatavyo vikuingia akilini. Unakumbuka juzi mnachoma taka?
Nakumbuka.
Wife wako hajaja kuomba kiberiti?
Sasa hayo maneno hayo tunazungumzia ndani.
Siwezi kwenda, yani mambo ya kuchoma taka nikaongelee ndani. Nataka zimechomwa nje. Kitendo cha wife wako kuja kuomba kiberiti cha kuchomea taka. Siku tatu nikaja kukifata. This is not fair.
Kabisa.
Sasa na kiberiti unalalamika kweli?
Na kuna vitu nyinyi mlikuwa nacho.
Kiberiti. Sasa wewe uwazimagi. Chumvi uombagi hapa.
Lazima chumvi, lakini si na matumizi.
Sasa na kiberiti cho kina matumizi sasa.
Ndio mkae nacho.
Jamani. Haya mambo tungezungumzia ndani. Chapu chapu ungekuwa umeshaondoka.
Juzi mmechukua panga, mmekatia miti, mmekuja mmefanya pruning miti vizuri. Panga tena nimelifuata. Mimi ninachotaka kukwambia, mimi na mind tabia nyinyi mkichukua kitu mimi mpaka nikifuate, alafu sio wewe. Usibebe makosa mkeo, muelimishe mkeo ili asiniudhi, asiharibu jirani wetu. Mimi lini mke wangu kachelewesha kuchukua vitu ambavyo kachukua, kachelewesha kuwaletea? Nyinyi mnachelewesha vitu vyangu na sio wewe.
Basi jirani.
Mkeo ana tabia ya usaulifu. Mimi kuja hivi natoka nyumbani nakuja kufata panga, natoka nyumbani nafata kiberiti, natoka nafata kisu. Mambo gani? Umri huu wa kufata kisu? Na sio kama visu hamna, sitaki tu kisu changu kilale nje ya nyumbani kwangu.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Sasa naomba mwambie mkeo, kuna vitu katika umri wetu sio vya kuazimana.
Ilikuwa ni hilo.
Mimi nasikia aibu. Blaza K, wewe umesoma, wewe ni mwalimu wa chuo, lecturer, mwambie mkeo, muelimishe. Aya, juzi tangazo lile mimi ndio nimewashtua kuhusu maji yanakatwa siku tatu.
Sawa.
Wamesema maji wanakata Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Ni kweli.
Kwa kuwahurumia majirani zangu, hamna ndoo. Nimetoa ndoo yangu. Maji yamekaa siku tatu. Mimi wakukaa na ndoo siku tatu, ndoo tena maji ya kunywa. Mimi nimekaa
Sasa sikiliza nani, sikiliza sasa. Wewe na jirani unaondoka na ndoo tukuoshee oshe kidogo ipende.
Unaosha nini ndoo, unaosha nini? Nitaenda kuosha. Kwa siku zilizokaa naosha mwenyewe.
Nani jirani?
Kwa siku zilizokaa naosha mwenyewe.
Jirani ngoja sasa jirani iko hivi. Tukuoshe kidogo.
Sasa ndoo hivi mngezima gari, nyinyi si mngeiuza hii. Naenda kuosha mwenyewe.
Sasa Mama Njerekera. Mama Njerekera.